Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka katika sakata ambalo sakata hili linamhusu mchezaji wa klabu ya soka ya Yanga raia wa Ivory Coast Pacome Zouzoua, ambapo sote tunafahamu Pacome Zouzoua ni mchezaji anayetumikia klabu ya soka Yanga, ambapo mchezaji huyu aliweza kusajiliwa na Yanga akitokea katika klabu ya soka ya ASEC Mimosas ya pale nchini Ivory Coast. Sasa habari zikufikie ni kwamba kwa sasa kumezuka taharuki, ambapo taharuki hii inamhusisha mchezaji huyu wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club kwamba amefungiwa na FIFA kuto kuitumikia klabu ya soka Yanga. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya ile barua ambayo iliweza kutolewa na FIFA kwamba kuna mchezaji wa Yanga ambaye sistimu haikuweza kumtambua. Kwa hiyo kwa upande mwingine kuna ukiukwaji ambao ulikosewa na klabu ya soka Yanga katika kumsajili mchezaji huyu, ambapo kupitia TFF waliweza kutoa barua kutoka FIFA, ambapo barua hii ilikuwa inasema hivi: klabu Young Africans iliyoko ligi kuu ya NBC imefungiwa kufanya usajili kwa kukiuka kanuni za shirikisho la kimataifa la mpira wa miguu FIFA. Uamuzi huo umefanywa na FIFA baada ya klabu hiyo kukiuka Annex 3 ya kanuni ya uhamisho wa wachezaji RSTP ya shirikisho hilo. Pamoja na masuala mengine, Young Africans haikuingiza uthibitisho wa malipo ya uhamisho wa mchezaji husika katika mfumo wa usajili TMS licha ya kukumbushwa kufanya hivyo. Klabu hiyo imetakiwa kutekeleza matakwa hayo ya kikanuni na kuwasilisha taarifa za sekretari ya kamati ya nidhamu ya FIFA, ambapo suala hilo limefikishwa kwa ajili ya hatua zaidi. Kutokana na uamuzi huo, FIFA, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, nalo limefungia klabu hiyo kufanya usajili wa wachezaji wa ndani. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine, hii ni barua ambayo ilitolewa hapo awali. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine, mara baada ya barua hii kutolewa, tunaona mchezaji Pacome Theodore Zouzoua hajaweza kuonekana uwanjani, na ukiangalia klabu ya soka Yanga tayari wameshacheza mechi za ligi ya mabingwa barani Afrika, bila kusahau kwa upande mwingine Yanga Sports Club wameweza kucheza michezo ya kombe ya ligi kuu Tanzania bara. Ikumbukwe mchezaji huyu aliumia katika mchezo wa ligi kuu ya NBC, ambapo kwa upande wa mchezaji huyu kuumia, tunaona kwa upande mwingine aliweza kuumia mara baada ya kuchezewa faulo na mchezaji wa Azam. Kwa hiyo Yanga kwa sasa wanaripoti kwamba mchezaji huyu ana majeraha, lakini ukiangalia baadhi ya wachambuzi wa soka na baadhi ya mashabiki wanaona kwamba mchezaji huyu ndiye ambaye Yanga walikiuka usajili wake, lakini kupitia Yanga Sports Club wameweza kukijibu hiki ambacho kwa sasa watu wengi wanakiona kwamba Yanga wamekifanya, ni kwamba mchezaji Pacome Theodore Zouzoua amefungiwa. Tukianzia na rais wa Yanga Sports Club hapa, tukienda kumwongelea Engineer Hersi Said, kwa upande wake ameweza kuzungumzia ishu hii ya Pacome Zouzoua, ambapo kwa upande mwingine rais Engineer alisema hivi: jana nimeulizwa na mzee wangu Jakaya Kikwete, vipi kuhusu Pacome? Yani imetengenezwa story moja ya uongo uongo tu, wanasema ni kwa sababu kuna kesi FIFA, sijui Yanga wasitumie mchezaji kwa sababu watakata pointi. Ni vitu vya kipuuzi tu. Kuna vitu vingine ukivisikia havi make sense, mara sijui ana vibali vya kukaa nchini, huyu mchezaji anacho kibali cha kukaa nchini, huyu mchezaji amepata leseni ya TFF, huyu mchezaji amepata leseni ya kafu, amecheza mechi za ligi na mashindano ya kafu na akapata majeraha. Alivyoitwa timu ya taifa ya Ivory Coast, tulikubaliana kwamba huyu mchezaji aende kwa sababu ya kulinda nafasi yake. Lile taifa lina wachezaji wengi sana duniani kote. Kwa hiyo tunaona hapa injinia ameweza kuweka wazi kwamba mchezaji huyu kinachomfanya kutokuwepo uwanjani ni swala la kuwa na majeraha na si kufungiwa na FIFA kama ambavyo inaelezwa. Lakini kupitia mwanasheria wa klabu ya soka ya Yanga Simon ameweza kusema hivi: ndugu zangu watani na wale waeneza propaganda, tumieni nguvu hizo kuwashauri viongozi wa timu mnazoishabikia wajenge timu zenu ili mtupe changamoto, ligi yetu iendelee kuwa bora. Mchezaji mpaka anacheza CAF Champions League, mnadhani anajipeleka tu uwanjani? Hamjui CAF wanatoa leseni? Tuwekeze kwenye mijadala ya kujenga na kuzisaidia timu zetu. Propaganda mfu hazina ustawi katika soka letu. NB, hivi ndo mnataka ubingwa wa mezani sio? Haya, Tukishalichukua kombe tutawaletea mlichukue. Huyu ni Simon Patrick kwa upande wake akijaribu kuzungumzia kwamba kwa kile ambacho kinaenezwa ni kwamba Yanga wanataka kuonekana kuwa na makosa ili wapokonywe pointi. Kwa hiyo kama wanataka ubingwa mezani, basi Yanga wakishauchukua watawapelekea wale ambao wanaotaka ubingwa wa mezani. Hebu aende eneo la comment kwa hiki ambacho kinazungumzwa, nini maoni, nini mtazamo, kwa sababu mpaka sasa tukiangalia Yanga wanatoa taarifa, huku kocha wa Yanga tunaona yeye akisema kwamba anadai kwamba mchezaji Pacome bado ni mgonjwa na atashindwa kuendelea kuonekana uwanjani. Kwa hiyo tuambie kwa hiki ambacho kinaendelea, nini maoni, nini mtazamo, kwa comment katika comment section na zote kusoma maoni yako.